Haya, katika kuimplement condition yetu ya for loop, hapa kuna editor, hapa kuna web browser kwa ajili ya kuangalia output. Kama unaweza kuona, hii ni project path yangu na ina extension ya .php, kwa maana ya kwamba hili file langu nimesave kama .php, na hii ni localhost, ni local server ambayo naitumia, na hapa ndio tutaenda kuona output yetu. Ule mfano wetu ni huu hapa. Nikiangalia hapa nilisema hii ni initialization, kwamba nimeinitialize kwamba value yangu au condition yangu itaanzia moja, lakini condition yangu itaishia tatu, kwamba value zote zitakuwa ni less than or equal to tatu, lakini so less than or equal to tatu peke yake, lakini mwisho wake ni moja. Lakini pia iwe inaongezeka kwa moja moja, kwamba ikitoka moja ije mbili ije tatu, na isiwe moja iende tatu. Na kisha kama condition ikiwa succeed, na print hapa kama tunda la, alafu ita print kama la kwanza, ita break line kuonyesha kwamba ya kwanza imeisha, tunda la pili na la tatu. Tukirefresh hapa tunaweza tukaona sija save na save. Nikirefresh hapa utaona output yake ni hiyo. Basi asanteni, tusubiri tutorial inayofuata.